إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن كل سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وصدق عبده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بالكتاب كالشمس فيه ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل وطاعته. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuwahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani kufata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha na kuachana na yale aliyotukataza. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, insha Allah maudhui ya khutba yetu ya leo yatabeba kichwa cha habari kinachosema amradhul qulubi wa shifauha, maradhi ya moyo na ponya au dawa ya maradhi hayo. Lakini kabla hatujaingia katika maudhui yetu ambayo kubwa nilolenga hivi leo insha Allah ni kuzungumzia hizi dawa au ponyo za maradhi ya moyo. Kwanza kidogo tuelezee kwa nini tunazungumzia masuala ya moyo. Kwa nini ni muhimu mtu kutibu maradhi haya ya moyo? Na je, maradhi haya ya moyo ambayo yamelengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ni maradhi gani? Kwa hiyo katika hutuba yetu ya pili insha Allah tutatizama maradhi hayo yanatibiwa vipi. Lakini hutuba yetu ya kwanza tutajenga kwanza tuelewe vizuri kwa nini tunazungumzia masuala ya moyo. Sababu ya kwanza kabisa, watukufu wa Kiislamu, tutambue sisi Waislamu tofauti yetu iliyotufanya sisi tukawa ni Waislamu na wengine wasiwe ni Waislamu. Sio kwamba sisi tuna elimu kubwa zaidi au tuna akili ambayo ni pana zaidi au tumesoma kuliko wenzetu ambao hawajaamini, bali tofauti kubwa inatokana na moyo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwenye vifua vyetu. Haya Mwenyezi Mungu mwenyewe anayathibitisha katika surati Al-Hajj, anasema alipotoka kuongelea watu walioangamizwa, anasema afalam yasiru fil ardh, hivi hawazunguki na hawatembei katika ardhi, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ili wapate kuwa na nyoyo zenye kutafakari, nyoyo zenye kufikiria mambo. Lakini Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema fa innaha la ta'mal absar, kwamba si kwamba watu ambao hawajaamini wao hawazunguki, wako wenye uwezo zaidi ambao ni marais wa nchi, wanazunguka kila mahali, wanakuta magofu ya karne zilizopita za watu walioangamizwa, lakini bado hawaingii kwenye Uislamu. Wako waliosoma mpaka dini ulinganifu, yani mtu amesoma Uislamu akasoma na Ukristo ama na Uyahudi, lakini bado mtu huyu hajapata bahati ya kuingia kwenye Uislamu. Je, mtu huyu hajasoma? Ndio Mwenyezi Mungu anasema fa innaha la ta'mal absar Watu hawa si vipofu wa macho, si kwamba hawaoni, hawawezi kusoma, lakini walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, upofu wao ni wa moyo ambao moyo huo unapatikana katika vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akapigilia nyundo swala zima la moyo na nafasi yake katika nafasi ya Muislamu. Katika hadithi maarufu inayopatikana katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo amezungumzia masuala mengi ya halali na haramu, mwishoni akasema ala wa inna fil jasadi mudghatan, zindukeni, tambueni kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Anasema idha salahat, pande hili linapotengamaa, basi salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima wa mwanadamu unakuwa umekaa sawa sawa. Lakini wa idha fasadat, pande hili la damu la nyama linapokuwa limeharibika, limefisidika, basi fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima wa mwanadamu na wenyewe unakuwa umepata kasara. Na Mtume hajatuacha njia panda, akatuambia ala, zindukeni, wa hiya alqalb, pande hilo la nyama si lingine bali ni moyo aliyopewa mwanadamu. Huu ndio umuhimu wa moyo katika mwili wa mwanadamu. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia miaka 1440 na iliyopita, wanasayansi hivi leo ndio wanatuambia kwamba moyo kazi yake si kusukuma damu peke yake, bali ina kazi zaidi ya hiyo, ina spiritual work. Spiritual work ndio hizi ambazo Mwenyezi Mungu anazizungumzia. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lakini kuusafisha moyo wa mwanadamu kutokana na maradhi sio tu ni jambo ambalo labda ni muhimu sana, ila tunasafisha moyo kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu anatuambia faida ya mtu ambaye amesafisha moyo wake. Katika surati Shuara anatuambia dua aliyokuwa akiomba baba wa imani Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema Nabii Ibrahim alikuwa anasema wala tukhzini yauma yub'athun, wala usinihizi, usije ukanifedhehesha siku ambayo watu wanafufuliwa. Siku hiyo ina sifa gani? Nabii Ibrahim anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake. Itamfaa siku hiyo mtu mali yake na watoto wake, au hana mali na watoto wake, kama tu atatimiza masharti ya aya inayofuata ambayo Nabii Ibrahim anasema illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyemjia Mwenyezi Mungu siku hiyo ya kufufuliwa na moyo ambao umesalimika. Huu ndio umuhimu wa kuusafisha moyo wetu. Kuacha kuusafisha moyo wako ni kujiandalia mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akakufedhehesha katika siku ya malipo. Dua ambayo Nabii Ibrahim alikuwa anaomba, wala tuhzini yauma yub'athun, wala usinifedheheshe siku ya malipo, usinihizi siku ya kufufuliwa. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatuambia malipo mengine ya mtu ambaye anasafisha moyo wake katika surati Al-Qaf, aya maarufu. Mwenyezi Mungu anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, basi itahudhurishwa pepo siku hiyo, italetwa pepo kwa wacha Mungu katika mahali ambapo si mbali, itakaribishwa kwa waumini. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafidh, na haya ni malipo kwa kila mtu aliyekuwa akimcha Mwenyezi Mungu na kutaraji malipo kutoka kwake. Mwenyezi Mungu anasema man khashiya arrahman, watu hawa ambao pepo itahudhurishwa kwa wao ni watu wa aina gani? Anasema man khashiya arrahman bilghaib, ni watu wenye kumhofu Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, kwa siri, lakini wajaa biqalbin munib, na wakaja pia na mambo lile lile ambalo tunazungumza, wa moyo wao ukawa uko vizuri. Wajaa biqalbin munib. Hii ndiyo reward au faida ya mtu kusafisha moyo wake, kuacha kufedheheshwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kama dua ya Nabii Ibrahim inavyosema. Lakini kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema, basi pepo ya mtu ambaye moyo wake umesalimika itahudhurishwa siku ya Kiyama katika mahali ambapo si mbali na yeye, yani itakaribishwa kwake yeye. Na mtu huyu anasema Mwenyezi Mungu ataambiwa udkhuluha bisalam, basi ingia peponi humo kwa amani. Haya ndiyo uliokuwa unaahidiwa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ni muhimu mno sana tutambue kwamba ni muhimu na ni lazima kwa sisi Waislamu kujibidiisha na kufanya kila mara tuwe tunasafisha na tunaponya mioyo yetu na maradhi ya moyo. Ni yapi maradhi ya moyo? Watukufu wa Kiislamu, maradhi ya moyo yako mengi sana. Wanazuoni kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameandika kitabu ambacho kinaitwa Amradhul Qulubi wa Shifauha, yani maradhi ya moyo na maponyo yake. Kitabu kina zaidi ya kurasa 160. Kwa hiyo yako mengi, lakini hivi leo tutazungumzia moja ambalo linatusibu sana sisi Waislamu, alafu tutazungumza la pili ambalo lenyewe tunaweza tukasema tufidul umuma, Yani linakusanya yale maradhi ya moyo yaliyokuwa mengi katika hilo dhambi moja. La kwanza, dhambi kubwa la moyo ni matamanio. Matamanio Mwenyezi Mungu ameyataja mwenyewe kuwa ni dhambi kubwa au ni maradhi makubwa ya moyo. Katika surati Al-Ahzab Mwenyezi Mungu anazungumza na watu waliokuwa bora, lakini anatuonyesha hata wao ilibidi wao wanasafisha moyo wao kutokana na maradhi ya moyo. Mwenyezi Mungu anasema akiwaambia wake za Mtume waliokuwa bora, Mwenyezi Mungu anaita wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba wake wa Mtume radhiyallahu anha ni mama zetu sisi Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu anazungumza nao. Tuangalie Mwenyezi Mungu anawaambia nini. Mwenyezi Mungu anawaambia, anasema, anawaambia ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine ambao wako duniani. Inittaqaitunna, kama mnamcha Mwenyezi Mungu, basi fala takhda'na bilqawl, basi msilegeze kauli yenu, msilegeze sauti yenu mnapokuwa mnazungumza. Kwa nini msifanye hivyo? Mwenyezi Mungu anasema fayatma'a alladhina fi qalbihi marad, kwa sababu mkifanya hivyo watatamani wale ambao kwenye mioyo yao kuna maradhi. Ni watu gani walikuwa wanaishi zama za Mtume wakiwa wanazungumza na wake za Mtume kama sio Waislamu na waumini? Mwenyezi Mungu anasema fayatma'a alladhina fi qalbihi marad, asije akatamani yule kwenye moyo wake mwenye maradhi kutokana na kulegeza sauti. Na Mwenyezi Mungu anaambia wakunna qawlan ma'rufa. Mwenyezi Mungu na akawapa wanawake wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ushauri jinsi gani wasiwe sababu, wasiwe asbabu ya watu kupata maradhi ya moyo. Moja ndiyo hii, anaambia msilegeze sauti yenu. Katika sura hii Mwenyezi Mungu anaambia waqarna fi buyutikunna, akaishia kuambia bakini kwenye majumba yenu ili msiwape watu wenye maradhi ya moyo matamanio. Sasa sisi watukufu wa Kiislamu, je, hivi leo mazingira tunayoishi ni kwamba sauti ndiyo imekuwa sababu ya watu wengi kuingia kwenye matamanio? Ni sauti pekee kama wakati wa Mtume ambapo watu walikuwa ni umma bora, au imekuwa imefikia kipindi hata mavazi, hata mienendo, hata muamala mbalimbali ya akina mama inaweza ikamfanya mtu aingie kwenye matamanio? Kwa hiyo hili ni gonjwa la kwanza kubwa kabisa la maradhi, ni matamanio. Nini jukumu la Muislamu kabla hajaingia kwenye dawa zake katika hutuba ya pili? Moja, sisi kama akina baba tutambue kwamba tuna jukumu la kuhakikisha watu tunaowalea hawawi asbabu ya watu wenye magonjwa ya moyo kuwatamani wakapata dhambi wao, kama Mwenyezi Mungu anavyowahusia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni moja. Lakini pili, akina mama nao wapo wanasikia, wasiwe sababu, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoka anawapa ushauri wake za Mtume, fala takhda'na bilqawl, kwanza msilegeze sauti zenu. Anawaambia waqarna fi buyutikunna, bakini kwenye majumba zenu, yote ili watu wenye maradhi ya moyo wasije wakatamani. Na sisi akina mama wa Kiislamu, hii inapaswa kuwa ni ushauri kwetu sisi vile vile, tusije kuwa sababu sisi ya watu wenye maradhi ya moyo wakatutamani ugonjwa mkubwa wa moyo kwa sababu tu hatujaacha kuamiliana, hatujaamiliana kwa misingi ya Kiislamu. Watukufu wa Kiislamu, hili ndiyo gonjwa la kwanza kubwa la moyo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliita fi qalbihi marad, watu wenye ugonjwa kwenye mioyo yao, ugonjwa wa matamanio. Ugonjwa wa pili kama nilivyosema, nitautaja kwa sababu unachukua magonjwa mengi, alafu nitakuwa nayataja moja moja kwa haraka haraka kulingana na muda. Kama tulivyosema, kuna kitabu kizima kinaelezea masuala haya, wanazuoni wameelezea sana. Lakini ugonjwa wa pili ambao umechukua magonjwa mengi ambao tutaangalia haraka haraka, ambao mengine yanatuzunguka hivi leo, ni ugonjwa wa nifaq, ugonjwa wa unafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara, na Imam Ibn al-Kathir anasema aya hizi zinazungumzia wanafiki. Anasema fi qulubihim maradun. Kwanza anasema anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na miongoni mwa watu wapo wale ambao wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu. Mtu anayesema amemwamini Mwenyezi Mungu, amanna billah, ni Muislamu, kwa sababu hakuna kafiri ambaye anasema anamwamini Mwenyezi Mungu. Kafiri yeye anasema anamwamini Mwenyezi Mungu, labda anamwamini na Isa au anamwamini na nani, Roho Mtakatifu na mambo kama haya. Kwa hiyo wa minan nasi man yaqulu amanna billah, miongoni mwa watu wako ambao wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini wama hum bimu'minin, lakini watu hawa hawajamwamini Mwenyezi Mungu. Na watu hawa yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanadhani wanamhadaa Mwenyezi Mungu na walioamini, lakini Mwenyezi Mungu ndio anawahadaa wao na nafsi zao. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim marad, yani watu kama hawa ambao wanasema lakini matendo yao hayaakisi wanayosema, kwenye moyo wao ukichunguza utakuta kuna ugonjwa. Ndio Ibn Kathir akitafsiri Qur'ani anasema watu hawa ni wanafiki. Watukufu wa Kiislamu, unafiki ni somo pana sana.
Ziko mambo mengi yameelezea kuhusu mambo ya unafiki, lakini tuangalie katika zile sifa ambazo tu tunazifahamu, ambazo huu unafiki ni ugonjwa wa moyo, hazipo kwenye jamii zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi maarufu tunaifahamu yote, hakuna hata haja ya kuitaja. Anasema alama za mtu mnafiki, yani chembe chembe za unafiki zinapatikana kwa mtu mwenye sifa kadhaa, ikiwemo akiongea anasema uongo. Je, sisi hatusemi uongo? Kama tunasema uongo, tujue ni dalili ya ugonjwa wa moyo, na tunahitajia kujua ni dawa gani za kutibu moyo ili tusafishe mioyo yetu. Mtume akasema na akiahidi basi anavunja ile ahadi yake. Je, sisi Waislamu hatuvunji ahadi zetu? Mtume akasema mtu huyu akiaminiwa anafanya khiana, amepewa amana anakuja anaruka, mimi sijapewa, mpaka wangu haukuwa hapa, ni hapa. Hatufanyi haya Waislamu? Kama tunafanya tujue ndio chembe chembe zinazoonyesha uwepo wa ugonjwa katika mioyo yetu. Mtume anasema anapogombana anafanya fujo. Je, sisi tukigombana hata kuhusu masuala ambayo si ya msingi kama mpira hatufanyi fujo? Ambazo zote hizi ni dalili za unafiki, ambao unafiki Mwenyezi Mungu ameuita ni ugonjwa wa moyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, ukiacha hizi aya nne tu ambazo nimezitaja, ziko nyingi ambazo Mtume amezitaja, ili tujue kwamba ugonjwa huu wa moyo si jambo ambalo ni geni, ni mambo ambayo yapo katika jamii zetu. Kwa inatupaswa tujue ni nini tiba zake. Mwenyezi Mungu katika surati Nisa anaeleza sifa moja ya wanafiki ambao ni ugonjwa wa moyo. Anasema innal munafiqin, kwa hakika wanafiki, yukhadi'una Allah. Anatumia maneno yale yale ya surati al-Baqara, wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, lakini Mwenyezi Mungu ndio anawahadaa wao. Sifa yao ni nini? Mwenyezi Mungu anasema wa idha qamu ila salati, utawaona pindi wanaposimama kusimamisha swala, qamu kusala, wanasimama kwa uvivu, wanaiendea swala kwa uvivu. Sisi hatuiendei swala kwa uvivu? Kama tunajibu ni ndio, basi tujue ni moja katika maradhi ya moyo ambayo maradhi yenyewe makubwa ni unafiki, lakini ni moja katika sifa ya maradhi ya moyo, kuiendea swala kwa uvivu. Haya, hivi leo hatuna ubakhili. Mwenyezi Mungu akielezea katika surati Tauba, akielezea aya za watu ambao wana chembechembe za unafiki ambao ni ugonjwa wa moyo, anasema wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Wapo miongoni mwa wanafiki ambao wanasema, Mwenyezi Mungu, mimi ukiniwekea mambo yangu sawa sawa, ukinipa katika fadhila zako, nikitoboa kwenye maisha, lanasaddaqanna, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kutoa. Usione hao wenye hela watoe, mimi nitakuwa natoa kila siku, lakini nitakuwa mja mwema, wala nakunanna minas salihin. Mwenyezi Mungu anasema sifa yao, falamma atahum min fadli, basi Mwenyezi Mungu mara nyingine anawafungulia, anawapa katika fadhila zake. Anasema bakhilu bihi, cha kwanza wanafanya ubakhili, washafunguliwa wanafanya ubakhili. Ni moja katika chembechembe zinazoonyesha ugonjwa katika moyo wa Muislamu. Lakini hapo nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongelea mengi katika surati Tauba. Nyingine ni mambo mtu anakuwa haridhishwi na jinsi sadaka inavyogawanywa. Na haya yanatokea maeneo ya Uislamu mengi, tunasikia huko. Anakuja kiongozi huko maeneo ya Uislamu, labda amepata sadaka fulani, anagawanya, kuna mtu hajapata, anafanya fujo, anasengenya. Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia wakati wa mtume, wakati mtume ndio kiongozi wa Uislamu. Anasema wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, miongoni mwa hao wanafiki kuna wale ambao wanakusengenya, wanakusema vibaya kwenye sadaka. Kwa nini? Fa in u'tu minha radu, wakipata wao wanakuwa wameridhika. Wa in lam yu'tu, kama hawajapewa, idha hum yaskhatun, basi wanakasirika. Hii sadaka imeletwa hawajagawa vizuri. Inatokea katika maeneo ya Uislamu. Yote haya ni maradhi ya moyo ambayo sisi Waislamu ni vizuri tukakumbushana kuhusiana na maradhi haya, ili tupate kujidumisha katika zile tiba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndiyo tiba za kusafisha mioyo yetu, ili insha Allah siku ya Kiyama na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao watamwendea Mwenyezi Mungu na mioyo iliyosalimika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiruhu. Alhamdulillahi al-qa'il ya ayuha an-nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala azza wa jalla wa ta'atihi. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, niwahusie tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yaani kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale aliyotukataza. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika hotuba yetu ya mwanzo tuliangalia utangulizi juu ya maradhi ya moyo. Tukaangalia kwanza ni kwa nini moyo, na tukasema moyo ndio umepewa umuhimu katika Uislamu, ndio aidha utaharibu mwili wa mwanadamu au utautengeneza. Tukasema moyo ndio tofauti pekee inayomtofautisha Muislamu na kafiri, kwa sababu moyo ndio unamuongoza mtu. Lakini tukaangalia ni kwa nini ni muhimu mtu kusafisha moyo wake. Tukasema moja ni dua ya Nabii Ibrahim kutokufedheheshwa siku ya malipo. Lakini tukaangalia katika surati Al-Qaf, Mwenyezi Mungu akasema kwamba malipo ya mtu anayesafisha moyo wake basi ni pepo. Lakini tukaangalia maradhi kadhaa ya moyo, tukaongelea la kwanza radhi la matamanio, gonjwa la matamanio. Lakini tukazungumzia gonjwa la nifaka na tukataja sifa nyingi za mtu mnafiki, au chembechembe za unafiki zinakuwa na dalili nyingi ambayo ni maradhi ya moyo. Tukazungumzia kusema uongo, kuvunja ahadi, kutokuaminiwa, kugombana kwa fujo. Tukazungumza mambo ya kuwa mbakhili kwenye sadaka, mambo ya kumwahidi Mwenyezi Mungu utatoa alafu hautoi, kutoridhishwa na mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja na mengine tunayafahamu sisi wenyewe, ambayo yote ni magonjwa ya moyo. Katika hotuba yetu ya pili insha Allah tutaangalia jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alivyotufundisha jinsi gani ya sisi kuponya maradhi haya ya moyo kwa njia mbalimbali na njia nyingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ametufundisha. La msingi ni kuangalia, je, sisi kama Waislamu kama tumegundua kwamba magonjwa ya moyo ni mambo ya kawaida, sio mambo ya ugenini huko, ni mambo ya tamaa ambayo tunayo watu wengi, ni mambo ya kusema uongo ambayo tunayo watu wengi. Je, swali la kujiuliza ni mtu unafanya hata njia moja katika njia hizi za kutibu maradhi ya moyo? Kama haufanyi, lengo la madhumuni ni mtu ushike hata moja, huo unajibidisha nayo ili utibu maradhi yako ya moyo. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anatuambia katika Quran, katika surati Ar-Ra'd aya 28, anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Anasema wale walioamini na wakatumainisha wakatuliza nyoyo zao kwa utajo wa Mwenyezi Mungu. Na anasema ala bidhikrillah, hivi haikuwa kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu ndio mioyo ikatulia, ndio mioyo ikakaa sawa sawa? Kwa hiyo jambo la kwanza ni jambo la adhkari. Watukufu wa Kiislamu, sitaelezea sana mambo haya kwa sababu ili Waislamu tuweze kuyabeba kama yalivyo. Lakini kwenye hili jambo la adhkari kwa kidogo tu tuangalie maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiamka anafanya adhkari. Tunajua kuna adhkari ya mtu akiamka tu usingizi, kuna adhkari. Kabla hajaswali swala alfajiri au baada, kuna adhkari za alfajiri, kuna adhkari za jioni, kuna adhkari mtu kabla ya kula, kuna adhkari ya baada ya kula, kuna adhkari mtu akiwa amemaliza kutawadha, kuna adhkari mtu akiwa anaingia msikitini. Na zote hizi anayetufundisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio alielewa aya hii, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, walioamini na wakatumainisha moyo yao kwa utajo wa Mwenyezi Mungu, kwani kwa utajo wa Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo zinatulia. Lakini jambo la pili ambalo linaenda sambamba na jambo la kwanza ni Qur'ani, usomaji wa Qur'ani. Tujiulize, ni wangapi hivi leo tunasoma Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani ndiyo moja katika madawa ya kutibu nyoyo za waumini. Na dhikri bora wanawazuoni anatuambia ni Qur'ani. Kwa ukiacha hizi dhikri ambazo zinafanywa asubuhi na jioni, dhikri bora ni Qur'ani. Na haya ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema. Anasema ya ayuhan nas, anazungumza na watu wote, enyi watu, qad ja'akum maw'idhatun min rabbikum, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu ambayo ni Qur'ani. Qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, lakini pia na ni ponyo na ni dawa ya yaliyokuwa katika vifua, maradhi ya moyo. Hii ni Qur'ani tukufu, inatakiwa isome kwa kukaririwa ili itibu mioyo ya watu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar akielezea jinsi gani Qur'ani itakuwa ni tiba ya moyo kwa mtu mwenye maradhi ya moyo, ambao tumeona ni mambo ya kawaida. Anasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mutashabihan mathaniya taqshairu minhu juludu alladhina yu'minuna bil akhirah thumma talinu qulubuhum wa juluduhum li dhikrillah, kisha mioyo yao inatulia kwa utajo wa Mwenyezi Mungu. Na hapo nyuma anasema ikawa inakaririwa, Allah ndio ameteremsha ahsana alkitab, yani hadith, ahsana alhadith, hadithi iliyokuwa bora ambayo ni Qur'an, ambayo sifa yake ni kusoma kwa kukaririwa ili itibu na itulize yaliyokuwa katika mioyo. Kwa hiyo hii ndiyo tiba ya pili katika mioyo, magonjwa ya mioyo ambayo wengi wetu tunakuwa na magonjwa haya ya moyo.
Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tiba ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, ikapokelewa katika Sunan Ibn Majah na akasema ni hadithi hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mu'mina idha adhnaba, hakika mu'mini yoyote pale anapofanya dhambi, kanat nuktatun sauda, basi inatokea nukta kwenye moyo wake, nukta nyeusi tuseme, au nukta ya kama inagiza, kwa kukosa tafsiri sahihi, nukta nyeusi fi qalbihi, katika moyo wake. Anasema fa intaba, basi mtu huyu anafuta vipi zile nukta ambayo ni maradhi ya moyo? Akitubia, wanasa, na akajiepusha na yale maasiya, lakini wastaghfara, na akafanya istighfari, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema suqila qalbuhu, basi moyo wake unakuwa polished upya, yani unafutwa ile nukta ambayo ilitokea, ile athar ya yale maovu aliyofanya. Lakini anasema fa in zada zadat, mtu huyu akizidi kwenye maasi yale yale, basi ile nukta inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa mweusi ule moyo wa mtu. Anasema fadhalika, na hiyo ikiendelea ndio inakuwa arran alladhi dhakara Allahu fi kitabi, inakuwa ile ran ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, kalla bal rana ala qulubihim, wana kutu katika mioyo yao, ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika surati al-Mutaffifin. Kwa hiyo njia ya kufuta huu weusi wa moyo ni kufanya istighfar, kufanya toba, na hii ndiyo njia nyingine ya tatu ya mtu kusafisha moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatuambia alikuwa akifanya istighfar zaidi ya mara 70 kwa siku. Sasa Muislamu, kama unajua maradhi ya moyo ni jambo la kawaida, unajiuliza unafanya istighfar kama Mtume aliyesamehewa madhambi yake anafanya istighfar mara 70, zaidi ya mara 70, wewe unapata hata mara 10 au mara 100 kwa siku? Na inabidi iwe hivyo, kwa sababu katika madhambi Mtume amesamehewa, wewe hujasamehewa. Isiye kawa Muislamu unafanya madhambi na baada ya kufanya istighfar ile nukta itoke, wewe unazidi kwenye madhambi na istighfar haufanyi, dhikri ya Mwenyezi Mungu haufanyi, Qur'ani hausomi. Ni vipi utausafisha moyo wako katika hali kama hii? Kwa haraka haraka, jambo lingine ni kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia na Mwenyezi Mungu katika surati Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao, sio waombe, chukua sadaka katika mali zao, chukua zaka. Lengo lake ni nini? Kwanza uwatakase na utakase nafsi zao, uwatoharishe na utakase nafsi zao, yaani usafishe yale maradhi yaliyokuwa katika moyo. Kwa hiyo tunajifunza sadaka ni jambo lingine ambalo linasafisha maradhi ya moyo ya mtu. Jambo lingine ni kukumbuka kifo na kuzuru makaburi. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatuambia kwamba tukithirishe kukumbuka kile ambacho kinakatisha utamu wa maisha ya dunia, kwa sababu kufanya hivi ndiyo mtu moyo wake unasafika. Tukiangalia wanazuoni waliopita, kwa mfano Arrabi bin Khuthaym alikuwa akiambiwa na watu njoo ukae na sisi, anasema hapana, nikija hapo inaweza ikapita lisali moja na sijakumbuka umauti, na lisali ikipita sijakumbuka umauti, basi moyo wangu unakuwa unaharibika. Huyu anasema lisali moja. Tujiulize sisi, mtu inapita wiki, inapita mwezi, au inapita muda gani mtu haujakumbuka mauti? Kama hivyo ndivyo, basi inabidi ufate hii hadithi ya Mtume, ukithirishe kukumbusha ambacho kinakatisha ladha ya maisha. Ukifanya hivyo utaepukana na tamaa, kwa sababu utajua utarejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pili, utasafisha yale maradhi katika moyo wako. Jambo la mwisho ambalo nitaligusia hivi leo, ambalo ni jambo muhimu pia, ni kujisurround na marafiki ambao ni wema. Kuwa karibu na marafiki ambao ni wema, yaani uwe unahakikisha watu unaokaa nao ni watu ambao ni wema. Na huu ni ushauri Mwenyezi Mungu mwenyewe anautoa katika Qur'an, katika sura ambayo Mtume ametuhimiza tuisome kila Ijumaa, tujikumbushe na masuala haya. Anatuambia wasbir nafsaka, Mwenyezi Mungu anasema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Anaambia Mtume, yani usubirishe nafsi yako na wale watu ambao wanajibidisha kwenye ibada na wanataka radhi ya Mwenyezi Mungu, na wala usitake kukaa na watu ambao ni kinyume na hayo. Na ukiangalia maisha ya Mtume, rafiki yake wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo mtu na sahaba bora kwenye umma wetu kuliko mtu mwingine yeyote ambaye si nabii, Sayyidina Abi Bakar Siddiq. Mwenyezi Mungu anamuita sahibu, yani rafiki yake Mtume katika surati Tauba. Huyu ndio alikuwa best friend tunasema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amethibitisha mwenyewe katika hadithi. Alipoulizwa ni mtu gani unampenda zaidi, akasema ni Aisha. Akaulizwa katika wanaume, akasema ni babake. Kwa hiyo ndio alikuwa best friend wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mtu bora kuliko wote katika umma huu, ndio rafiki yake. Na hata hivi leo amezikwa pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukiangalia upande mwingine aliyezikwa ni Umar bin Khattab, mtu wa pili bora katika umma huu. Hawa ndio watu ambao Mtume alikuwa amejizunguka nao. Sasa swali la kuangalia, na ndio maana Mtume alikuwa kwa kujizungusha na watu hawa, basi moyo wake muda wote mtu unakuwa unasafika kutokana na maradhi ya moyo. Hapa la msingi ni wewe kuangalia katika hizi tiba za moyo, je, unajibidisha katika adhkari, unasoma Qur'ani, unafanya istighfari, unajizungusha na marafiki waliokuwa wema? Kama hauna lolote katika haya mambo sita tuliyoyataja, Muislamu unasafisha vipi moyo wako kutokana na maradhi ya moyo? Na tunaona kwamba ili mtu usalimike, usifedheheke siku ya Kiyama, Nabii Ibrahim anasema wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun, haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, isipokuwa mtu wa aina moja, ni yule ambaye illa man ata Allah biqalbin salim, ni yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo akiwa na moyo uliosalimika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na tukapata aliyokuwa mazuri. Maghfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat wa ya qadi al hajat. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.